Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni MorningTrumpet. Mimi ni Jamal Hashim, nikuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na kwa wakati huu nimejiunga na mwenzangu Betty Omara katika kuhakikisha basi tunakupitisha vema na hasa katika magazeti yaliyotufikia studio asubuhi. Habari za asubuhi Beti.
Salama tu, hali yako?
Mambo yanasemaje?
Salama tu.
Naona umetokelezea kweli.
Asante.
Mambo yanakwendaje? Una magazeti gani hapo?
Hapa nina magazeti Mtanzania, Fikra Yakinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Majira, lakini pia magazeti ya kimichezo, Championi na gazeti la Bingwa.
Ndiyo. Bingwa. Sawa sawa. Tunaanza na gazeti gani hapo?
Naanza na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vita ya Corona, mkakati mpya Muhimbili.
Ndiyo.
Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aliyekuwa mbunge Mafia afariki dunia, Lissu agonga mwamba tena, polisi wanasa watatu tuhuma kumnywesha mtoto bia. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Lakini pia katika habari za ndani huko, Alicia Keys awapa neno wa Marekani weusi, Giroud kuongeza mingine Chelsea. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania kumeandikwa anachokifanya Jonas Mkude mapumziko ya Corona ogopa. Hemed anasema mimi ndiye mwigizaji bora wa filamu. SMG amkumbusha wajibu Email. Habari ni katika ukurasa wa ndani gazeti la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Mtanzania, ukurasa wa mwisho.
Nami ni kamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Aprili 27 mwaka 2020. Habari kubwa ni maeneo hatari zaidi kwa virusi vya Corona, maeneo ya kuangalia kwa umakini, zidisha tahadhari, maeneo hatari kiasi, vikao vya ofisini, maeneo ya malipo, magereza, masoko ya ndani kwa maana supermarket, makazi yenye mkusanyiko. Maelekezo muhimu: ibada zikiendelea kwa tahadhari kubwa, Sunday school, madrasa marufuku, ibada ziwe fupi, waumini wanawe maji ya tiririka na sabuni kabla na baada ibada. Maeneo yenye hatari ndogo ni shughuli za nyumbani, matumizi ya usafiri binafsi, kukaa nyumbani. Mambo yaliyopigwa marufuku ni mikusanyiko ya aina yote, makongamano, semina na warsha, mikutano ya kisiasa, shughuli zisizo za lazima na nje za majumbani. Hayo ni maeneo hatari yaliyotajwa ya virusi vya Corona na gazeti hili la Mwananchi. CCM wawindana majimboni, kamati ya Mangula ya ng'aka, mbunge wa zamani wa Mafia fariki dunia. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni Nyambui afichua alivyobanwa sakata la dawa za kulevya. Lianga ataka kiatu cha dhahabu ligi kuu bara. TFF yapigilia msumari wachezaji wa kigeni. Kunani huko? Gazeti hili la Mwananchi lina taarifa zaidi. Mwinyi achaguliwa tena mwaka 1990, Mrema aula baraza la mawaziri. Huyo ni uchaguzi mkuu 2020. Gazeti hili la Mwananchi likiwa linaanza dondoo za simulizi za mambo ya siasa ya zamani. Na huu ndo muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Na kamata hapa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni sukari tani 23 ya naswa ikiuzwa kwa ulanguzi, ilifichwa kwenye magala, wafanyabiashara wakubwa wamo, ya kutoka nje ya nchi nayo mbaroni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wizara kufuatilia shule 500 utekelezaji sheria. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Mr. Tan wasema Dr. Mengi alitufanya kuwa sauti moja yenye nguvu. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia habari kubwa pia mbaroni tuhuma za kunywesha mtoto bia. Hii imechukua pia nafasi katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu.
Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Samatta afyekwa mshahara England, akatwa 25% kwa miezi 4 mfululizo. Aston Villa yatoa sababu kuwa ni habari kamili katika ukurasa wa mwisho. Lakini Costa amtemea nyongo Conte, wafungaji watano wa wakati wote bara, habari ni katika ukurasa wa ndani. Madrid na ndoto ndefu kwa Neymar, habari ni katika ukurasa wa ndani pia gazeti la Nipashe. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mwisho.
Nami nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa kwanza ni Tundu Lissu akwa kisiki, maombi yake kutaka arejeshwe bungeni yatupiliwa mbali. Ni agizo mahakama imemtaka kulipa gharama za kesi kwa upande wa serikali. CCM yajitosa kuzalisha maelfu ya barakoa kusambazwa nchi nzima. Wadau wapongeza ukuaji sekta ya madini ndani ya miezi 9. Na habari picha katika gazeti hili la Uhuru ni katibu mkuu wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Queen Mlozi na katibu mkuu wa UVCCM Mwalimu Raymond Mwangala wakionyesha barakoa zilizoshonwa kwa ajili ya kutumiwa na wananchi baada ya kuzindua ushonaji wa barakoa katika chuo cha mafunzo Ihemi mkoani Iringa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ni kazi ipo michuano ya kimataifa, Madison aigomea Man United. Na habari picha gazeti hili la Uhuru ukurasa wa mwisho ni kundi la ngoma za asili la Mgombasi lenye maskani yake katika kata ya Makongo Juu likitumbuiza katika onyesho la wazi lililofanyika mwezi uliopita kabla ya shughuli zote za sanaa na michezo kusimama ili kujilinda na maambukizi ya virusi vya Corona. Manula akumbuka kelele za mashabiki. Cheka amtaka Mbabe ulingoni. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nakamata hapa gazeti la Majira ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mikataba viwanda vya sukari kupitiwa. Serikali yasema kama itazingatiwa hakutakuwa na uhaba wa sukari, hivyo haitaagiza kutoka nje. Waziri Bashungwa aanza ukaguzi. Vifo vya korona vyazidi 200,000 duniani kote. Askofu afunguka kuhusu tiba asili ya korona. BAKWATA yahimiza dua Mungu aepushe korona. Na aliyedaiwa kuua bibi yake na akatoweka na kichwa adakwa. Paka wathibitika kuwa na virusi vya korona ni huko nchini Marekani. Oxfam yarejea wito wa Rais Magufuli kuhusu madeni, na wanakijiji watatu mbaroni kwa kumdhalilisha mtoto. Waziri Biteko azindua viwanda vya mfano uchenjuaji wa dhahabu. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia gazeti hili la Majira. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Rais TBF aikumbusha serikali ujenzi wa arena. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Kagere aendelea kuwatisha nyota VPL. Idris awataka Waislamu kufanya ibada. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Majira ukurasa wa mwisho.
Naam, nami ni kamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni amana yaongezewa nguvu kuhudumia wenye korona. Bashungwa awabana wanaolangua barakoa. Ilani ya uchaguzi CCM kukamilika mwezi ujao, na waziri avikalia kooni viwanda vya sukari. Na habari kubwa katika habari picha katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa kwanza ni waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani akitoa maelezo kwa wakandarasi wanaotekeleza mradi wa ujenzi wa kituo cha kupoza na kusambaza umeme cha Mpomvu mkoani Geita baada ya kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa kituo hicho alipofanya ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi huo mwishoni mwa wiki.
Mbaroni kwa kumnywesha pombe mtoto kumrekodi. Hatari hiyo. Na gazeti hili lina namna ambavyo unaweza ukajikinga na virusi vya Corona. Wameweka vizuri kwanza kwa picha taratibu za kuweza kujikinga na virusi vya Corona. Ukurasa wa mwisho basi ni Samatta kukatwa mshahara. Kulikoni? Gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, linafafanua zaidi. Kahata afanya mazoezi na barakoa, Aslay atamani kuzaa watoto 20. Haya mambo hayo ya wasanii. Pujin Yanga acheni kusajili kimazoea. Ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho, na huu ni ukurasa wa michezo. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili, ukurasa wa kwanza kabisa likiwa linaonekana hivi, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Magazeti ya kimichezo naanza na gazeti la Championi ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba inasukwa kisasa, Mo Dewji asogezewa mkataba wa Rasta wa Azam, Azam wakubali kupewa mamilioni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Luis aishtua Yanga Sports Club ya badili gia angani, kisa Corona, FIFA yaipa TFF bilioni 1. Mwamnyeto akutanishwa na GSM mezani, Mrundi azigonganisha Simba na Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni Inter Milan yaingia vitani kumsaka Aubameyang. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ziyech asema nitakuwa mchezaji wa Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia gazeti la Championi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti hili la Championi ukurasa wa mwisho.
Nami ni kamate gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa hapa ni dili la Kanda na Simba liko hivi: KK11 mafundi waliozima ghafla. E bwana Yanga hii inashtua, bajeti ya striker hajawahi kutokea GSM wala kiapo. Wabelgiji kuwabeba beki pacha pale KMC. Klopp amgongea simu baba wa Kylian Mbappe. Haya mambo hayo ya usajili haya nchi za Ulaya. Ubingwa Simba waibua jambo TFF. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, kazi ipo, ndivyo limeandika gazeti hili. Edmond Woodward afunguka ishu ya usajili wa Man United. Mzee Mbappe mwenyewe kusimamia show ya usajili. Haya, master uko juu. Ndio huu muonekano wa gazeti hili Mwana Sport, gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza ndio unaonekana hivyo, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani.
Na maliza na gazeti la Bingwa ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Morrison Mkude kuna kitu. Zari amshukia Diamond, amshangaa kulipia kodi familia 500 wakati watoto wake hawajali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kapombe aifanyia umafia Yanga, amteka beki aliyekuwa akielekea Jangwani. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. De Gea kuzeeka Man United, Madrid isingemvumilia Conte. Habari kamili katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Bingwa kumeandikwa hawezi kudumu, Real Madrid isingemvumilia Antonio Conte. Na habarini katika ukurasa wa mwisho. De Gea kuzeeka Man United, habari pia ni katika ukurasa wa mwisho. Huko ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti hili la Bingwa ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Majira, magazeti ya kimichezo, Championi pamoja na gazeti la Bingwa.
Binafsi nilikuwa na gazeti la Uhuru, ukweli daima, gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, Hali kadhalika gazeti la Mwananchi Jumatatu Aprili 27 mwaka huu 2020.